Au shetani anapopambana na hatima yako, anaweza kutumia kikosi cha mapepo na mapepo kadha wa kadha yakawa yanafanya kazi pamoja. Aina ya kwanza ya roho ambayo inaweza ikapambana na wewe kwa ajili ya kushughulikia hatima yako ni roho au pepo la mafarakano na ugomvi. Biblia inasema hivi ya kwamba huyu mtu hakuna aliyeweza kumshikilia. Alikuwa anapigana na watu wote, alikuwa anapambana na watu wote, alikuwa anafarakana na kila mtu, mpaka wale waliotaka kumsaidia aliwapiga. Wengine hawajanisikia. Okay, wanataka kumsaidia. Biblia inasema anavunja pingu, anawapiga. Hakuna mtu anayeweza kukatiza kwenye njia ile, hata kama anataka kumsaidia. Kwa lugha nyingine, ni pepo na maroho ambayo ni ya mafarakano, yanahakikisha ya kwamba yanakufarakanisha na watu wote wanaotaka kukupa msaada. Ukishaona kila mtu aliyebeba cha kwako unagombana naye, ujue hiyo ni roho inayoshambulia hatima yako. Shetani anajua huwezi kufikia hatima yako kama hujapita kwenye mikono ya watu, hujakutana na watu waliobeba msaada kwa ajili yako. Njia rahisi, anashindana na hatima yako, anaweka vikosi vya mapepo. Pepo linapewa assignment kwamba huyu kila mtu anayekuwa naye karibu, kama amebeba msaada wake, mgombanisheni naye. Kwa hiyo unaona kila mtu anayekuja karibu na wewe mnagombana, mnaachana vibaya. Kila ofisi unayofanya kazi mnagombana, mnaachana vibaya. Kila rafiki unayekuwa naye mnagombana, mnaachana vibaya. Kila mtumishi unayemjua mnagombana, mnaachana vibaya. Baada ya muda hatima yako inawekewa giza. Kwa nini? Kwa sababu ni kikosi cha mapepo na pepo limepewa assignment. Mojawapo ya pepo linalopewa kazi ni kupambana na kukufarakanisha na watu waliobeba msaada wako. Wangapi?